Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 3 2020. Wazo letu, unapokuwa na hasira kumbuka matokeo ya hasira. Unapokuwa na hasira kumbuka matokeo ya hasira. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 mstari wa 22. Mimi nawaambieni, hata mtu anayemkasirikia ndugu yake anastahili kushtakiwa. Amwambiaye ndugu yake raka astahili kesi katika baraza kuu la wazee. Ndugu msikilizaji, kuna Mkristo mmoja alikuwa mcha Mungu, alisali kila mara. Maajenti wa shetani walimtafuta kumwangusha, hawakuweza. Mkuu wa mapepo akamwendea akamnongonezea sikioni, kaka yako ameteuliwa kugombea ubunge. Mara huyo Mkristo akakunja uso kwa hasira, akawa na wivu, macho yakatoka pima. Shetani akawaambia wanafunzi wake, wivu na hasira ni silaha zetu kubwa. Matokeo ya kukasirika ni kumpa shetani nafasi. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 hadi wa 27. Jua lisizame kabla hasira yenu haijatulia, msimpe shetani nafasi. Mwisho wa kunukuu. Ukifikiria matokeo hayo ya hasira ni tiba. Chochote kinachoanza na hasira kinaishia na aibu. Matokeo ya hasira ni kufanya mambo ya aibu kama kutukana, kupigana na kugombana. Kisu chenye makali sana ni neno ambalo linasema ukiwa na hasira. Kila siku unayopoteza ukiwa umekasirika, unapoteza masaa 24 ya furaha. Kusema kweli, hasira itakuadhibu. Hautaadhibiwa kwa kukasirika, utaadhibiwa na hasira. Ya nini kujiadhibu? Matokeo mengine ya hasira ni kukwepwa na watu. Watu hawatakuwa na muda na wewe kama kila mara unakasirika. Hasira ni kama asidi, inabomoa chombo ilimotunzwa. Hasira umchoma anayeitunza. Ukiwa na hasira, kuwa mkimya mpaka hasira iishe. Si rahisi mtu kushinda hoja ya ukimya. Unapokuwa na hasira, kumbuka maneno ya Yesu. Mimi nawaambieni, hata mtu anayemkasirikia ndugu yake anastahili kushtakiwa. Amwambiaye ndugu yake raka astahili kesi katika baraza kuu la wazee. Mathayo sura ya 5 mstari wa 22. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujioji. Hasira hasara ni ipi? Hasara ya hasira ni ipi? Tiba ya hasira? Unapata somo gani kutoka hadithi juu ya silaha za shetani za wivu na hasira? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Yesu, mara nyingi tunakuwa na hasira ambayo si takatifu. Utusaidie tutafakari matokeo mabaya ya hasira. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa unapokuwa na hasira kumbuka matokeo ya hasira. Ndugu msikilizaji, unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Tumsifu Yesu Kristo.